Kisema ni kwamba tuendelee kuiona bandari kama ilivyokuwa Kariakoo ya miaka 90 ya vile vinyumba vyenye mbavu vile. Anatokea mtu bwana, tubomoe tujenge gorofa, wewe nikupe floor mbili juu, alafu nikulipe hivi. Wewe unasema mimi nyumba marehemu babu yangu na alisema nisije nikauza. Sasa unatuletea uchafu katikati ya mji. Babu yako ilimfaa wakati ule, sio leo. Na hii bandari unayoiona usipowekeza linabadilika ni kwa bwawa la samaki, kwa sababu hapa inabidi tuwekeze ili watu walete mizigo, ninyi ndio mfaidike. Sasa kama bandari imeuzwa, sasa watu wanategemea dunia hii ibadilike kwa siku moja, haiwezekani. Hata hapa angalieni majengo watu binafsi yamejengwa vizuri sana. Juzi nimekaa na watu wa National Housing, nimewaambia National Housing, majengo yenu haya yamechakaa, tunataka na nyinyi mwanze kuyabadilisha hapa katikati. Tumewaambia hapa, nendeni pale Muhimbili pale muone. Juzi rais amepokea wageni hapa wa Afrika, wanaenda Muhimbili kuanza kushangaa mavifaa yaliyofungwa Muhimbili. Natamani mngeugua ghafla alafu mwende mtoke mpone. Kwa tawafiki ya Allah naamini kabisa kwamba muwezi kuugua. Lakini kabla hujaona kilichopo kule huwezi kusema. Mimi ninyi ndugu zangu naomba niwaase jambo moja kwamba hii mlioamua kumpongeza Mheshimiwa Rais, mimi nawashukuruni sana. Lakini kusema ukweli, naombeni tuendelee kuwa na vikao vya mara kwa mara kupunguza changamoto zenu. Msikae kimya mnapoonewa. Hata sisi huku viongozi tumegawanyika. Wapo viongozi walionyooka vizuri namna hii na wapo wenzetu wengine nao ni wala rushwa nao vile vile.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.